Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV na karibu katika YouTube chaneli yetu, mahali ambapo tunakupa yote ya kimichezo, siasa na burudani, kama ambavyo ninakwenda kukupa hili linalomuhusu Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ikieleza kwamba Rais Donald Trump ameonya kuwa ataiwekea Urusi ushuru wa juu na vikwazo zaidi iwapo Vladimir Putin atashindwa kumaliza vita nchini Ukraine. Akiandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, alisema kuwa kushinikiza kutafuta suluhu la vita hivyo ni kuipendelea sana Urusi na rais wake. Trump awali alisema kuwa atajadili suluhisho la uvamizi kamili wa Urusi uliozinduliwa mnamo Februari mwaka 2022 kwa siku moja. Urusi bado haijajibu matamshi hayo, lakini maafisa waandamizi wamesema katika siku za hivi karibuni kwamba kuna fursa ndogo kwa Moscow kushughulika na utawala mpya wa Marekani. Putin amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kujadili mwisho wa vita hivyo ambavyo vilianza mnamo mwaka 2014, lakini Ukraine italazimika kukubali uhalisia wa mafanikio ya ardhi ya Urusi ambayo kwa sasa ni karibu asilimia 20 ya ardhi yake. Pia amekataa kuiruhusu Ukraine kujiunga na Umoja wa NATO. Kyiv haitaki kuacha eneo lake, ingawa Rais Volodymyr Zelensky amekiri kuwa huenda akalazimika kutoa ardhi iliyokaliwa kwa muda. Siku ya Jumanne, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa atazungumza na Putin haraka sana na inaonekana kuwa kuna uwezekano kwamba atatumia vikwazo zaidi ikiwa kiongozi huyo wa Urusi hatokuja kwenye meza ya mazungumzo. Lakini katika ujumbe wake wa ukweli wa kijamii siku ya Jumatano, alienda mbali zaidi na kusema, nitakuwa nimeipatia Urusi ambayo uchumi wake unashindwa na Rais Putin upendeleo mkubwa sana, aliandika Rais Donald Trump siku ya Jumatano. Suluhisha sasa na kuacha vita hivi vya kijinga. Hali itakuwa mbaya zaidi kama hutafanya mpango, na hivi karibuni sina chaguo jingine zaidi ya kuweka viwango vya juu vya kodi, ushuru na vikwazo kwa chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine kadhaa zinazoshiriki. Akiendelea alisema, tuache vita hivi ambavyo visingeanza kama ningekuwa rais tena. Tunaweza kufanya hivyo kwa njia rahisi au njia ngumu, na njia rahisi daima ni bora na wakati wa kufanya mpango. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy awali aliambia shirika la habari la Reuters kwamba Kremlin inahitaji kujua ni nini Trump anataka katika makubaliano ya kusitisha vita kabla ya nchi hiyo kusonga mbele katika mashambulizi nchini Ukraine. Wakati huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia jukwaa la uchumi duniani Jumanne kwamba angalau walinda amani 200,000 watahitajika nchini ya makubaliano yote, na aliambia shirika la habari la Bloomberg kwamba kikosi chochote cha kulinda amani kwa nchi yake kitalazimika kujumuisha wanajeshi wa Marekani ili kuwa kizuizi thabiti kwa Urusi. Haiwezi kuwa bila ya Marekani, hata kama baadhi ya marafiki wa Ulaya wanafikiri inaweza kuwa. Hapana, haitawezekana, alisema, akiongeza kuwa hakuna mtu mwingine atakayehatarisha hatua hiyo bila Marekani. Si kwenda Marekani ni mbolea za phosphate na platinum. Katika mitandao ya kijamii kulikuwa na majibu ya jumla kutoka kwa Waukraine wengi waliopendekeza kwamba vikwazo zaidi vilikuwa jibu dhaifu kwa uchokozi wa Urusi. Lakini swali kubwa kwa wengi ni nini Putin yuko tayari kuzungumza na Ukraine katika mazungumzo yote ya amani. Mjini Moscow wakati huo huo, baadhi ya watu wanaona ishara kwamba Kremlin inaweza kuwatayarisha Warusi kukubali mpango wake wa ushindi mara moja ambao unajumuisha kutumia mizinga katika eneo lote la njia ya magharibi hadi kusini mwa Ukraine, bandari ya mji wa Odessa. Mhariri wa televisheni ya Margarita Simonyan ambaye amemuunga mkono Putin amesema Ameanza kuzungumza hali halisi ya kumaliza vita ambavyo anapendekeza inaweza kujumuisha kusitisha mapigano katika mstari wa mbele wa sasa. Hiyo itamaanisha mikoa minne ya Ukraine ambayo Putin alitamka kinyume cha sheria kama eneo la Urusi zaidi ya miaka miwili iliyopita kama Zaporizhia bado inadhibitiwa na Kiev. Watu wenye msimamo mkali wa Urusi wanaoitwa Z wana blog wamekasirishwa na udanganyifu kama huo. Bwana, hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe ili kusudi kuweza kuyapata mengi ambayo yanahusu ulimwengu huu. Ni pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, ambapo huko pia tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi ni David Edward.